Kuja kuwasikiliza. Na lengo letu kuu kusikiliza, tupate kufahamu changamoto ambazo mnazokabiliana nazo, lakini tuweze kukaa kwa pamoja kujadili changamoto hizo na kutafuta namna bora, namna gani tunaweza kutatua changamoto, lakini namna gani tunaweza kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Ndiyo lengo la kikao hiki. Kwa hiyo leo kuweni huru, kikao hiki ni cha kwenu, na sisi tutakuwa wasikilizaji sana kuliko wazungumzaji. Mheshimiwa Waziri, kwa ufupi kabisa mimi nilikuwa nataka nitoe tu muktasari huo, lakini wewe ndio ambaye mwenye kikao hiki vile vile utatuongoza na ndio mwenye ajenda namna gani tutakiendesha kikao hiki ili tuweze kuitumia siku yetu hii kuleta tija kwa wenzetu wa wamiliki wa shule, lakini vile vile kuweza kuleta tija kwa taifa letu na kuweza kuacha alama hata tutakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi. Baada ya kusema hayo, sasa nichukue fursa hii, Mheshimiwa Waziri, uridhie nikukaribishe uweze kutoa neno, lakini baadaye uweze kutufungulia kikao hiki, lakini baadaye tena uweze kutuongoza kwenye kikao hiki mpaka mwishoni. Nakushukuru sana na karibu sana katika kikao hiki.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.